La pili ni iktibas ya maneno ya Khatib katika khutba juu ya masala yale aliyozungumza, akanukuu kutoka kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa hawabadiliki wakati wa fitna au wakati wa masaib, hawabadilishwi na mali, hawabadilishwi na cheo, hawabadilishwi na kadha, wakauza itikadi zao. Hili halipo kwa Ahlus Sunna wale wa kweli kweli. Ambaye watamwona amebadilika, basi amejibadilisha kwa sababu ule usuna wake haukuwa barabara. Akasoma aya Khatib, Allah anasema wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, wako katika watu wanaomwabudu Allah nchani, kwenye ncha hapa. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, wako watu wanamwabudu Allah kwenye ncha, wako watu hao. Fa in asabahu khairun itma'anna bi, akipatwa na khairi, akipatwa na cheo, akipatwa na mali, akipatwa na jaha, akipatwa na msaada, anatulizana. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi, akipatwa na mtihani na fitna hupomoka kiusouso, anaanguka. Hawa si watu wema. Yani Allah hakuwazungumza hawa kwa kuwasifu, amewazungumza vibaya. Wako watu watavua akida zao wasuhubiane na washirikiane na mashia. Kwetu sisi al-Muharram ni kesho Jumamosi. Kwa mashia na watu wengine al-Muharram ni Jumapili. Yani 10 Muharram ni Jumapili. Wataandamana na wameshatangaza kwamba watakuwa na maandamano ya amani. Kuna baadhi ya watu wasiojijua wataungana na mashia katika hayo maandamano ya amani. Mtawaona masufi wale wanaojinasibu na ushafi wanaungana nao hawa watu. Mtu anauza itikadi yake, anaungana na Shia watusi wa masahaba. Mashia wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama mlimsikia khatibu alisema hatuwezi sisi kuwa na Uislamu wa sawa sawa kama hatukupitia kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa mashia wanaotangaza haya matembezi ya amani, ambao baadhi ya wanasuna wenzetu wataungana nao, hawa mashia hawa wanawatukana matusi ya nguo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Zamani ilikuwa wanatukana katika vitabu vyao vya Kiarabu, na jamii ya wengi wa Watanzania hawafahamu Kiarabu. Sasa hivi wanatukana kwenye vitabu vya Kiswahili dhahiri shahiri, woga hawana. Kuna kitabu cha Kiswahili cha Mashia kimechapishwa Al-Itra Foundation, kimeandikwa Abu Huraira, Abu Huraira kwa Kiswahili. Sisi tuko nacho. Waislamu sisi tangu tuko watoto twamsikia Abu Huraira akitajwa kwa wema na khairi, tunasema radhiallahu anhu. Na hakuna katika safu ya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyewazidi wenzake kwa kuhifadhi kiasi kikubwa cha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshinda Abu Huraira, hayupo. Abu Huraira anaitwa hafidhu sahaba, hafidh wa masahaba aliyehifadhi hadithi. Yani Abu Bakar, Umar, Uthman, wote hawa radhiallahu anhum hawampati Abu Huraira kwa wingi wa hadithi. Na aliombewa dua na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinachomwingia hakimtoki. Huyu basi mbele ya mashia yuko uchi. Huyu Abu Bakar Siddiq ambaye baadhi ya misikiti siku ya Ijumaa kama leo khatibu anasemaje? Abu Bakar Siddiq, wanasema radhiyallahu anhu. Umar al-Faruq, wanasema radhiyallahu anhu. Huyu Abu Bakar Siddiq mbele ya mashia wanasema la'anahu Allah, Allah amlani. Umar naye Allah amlani, mashia wanasema hivyo. Uthman Allah amlani.
Watatu hawa watukufu makhalifa wa mtume wa Allah mbele ya mashia ni makafiri. Utawakuta baadhi ya Waislamu Ahlus Sunnah wal Jamaa wenzetu wanashirikiana na mashia katika hayo matembezi ya amani. Utawaona siku hiyo ya Jumapili, jasho la wakati watembee, ja Ali ja Hussein, ja Ali ja Hussein. Kumbukumbu ya kifo cha mjukuu wa mtume. Kwa nini kusiwe na kumbukumbu ya kifo cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini kusiwe na kumbukumbu ya kuuawa kwa Umar ibn al-Khattabi aliyeuawa na Abu Lu'lu al-Majusi? Cha ajabu, aliyemuua Umar alikimbilia mji unaitwa Kashan. Kashan uko Irani sasa hivi, na amefia kule Kashan, na kaburi lake liko Kashan. Wameliremba na kulipamba kaburi la aliyemuua Umar na kufurahia tukio ambalo limempata Umar la kuuawa na Abu Lu'lu al-Majusi. Huyu anayemfanya Umar amiri al-mu'minina hali hii, wewe washirikiana naye? Washirikiana naye huyu anayesema kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa amesibiwa na matatizo, ana maradhi katika sehemu yake ya haja kubwa, maradhi hayo hayaponi ila kwa maji ya wanaume. Maneno haya ya mashia kwenye vitabu vyao vya kishia, yani aje mtu aseme tuoneshe, usiwasingizie mashia. Aje Shia atusute kwamba wewe muongo tusingizia, alafu tuonyeshe hiki hapa hapa kitabu chapa cha mashia. Hawa wewe washirikana nao wanaomtusi Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anha na kusema kwamba Aisha alikuwa ni mzinifu tu, amezini na Safwan bin Mu'attal, pia amezini na sahaba. Katika wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo kuna Talha bin Ubaidillah, amezini na Talha bin Ubaidillah. Shia wanasema hivyo. Huyu washirikiana naye kwenye kumbukumbu cha kifo cha Imam Hussein, wewe Ahlus Sunna wal Jamaa wakaa naye huyu anayemtusi mama yako, mke wa Rasuli alayhi salatu wasalam, kipenzi chake, utaweka wapi uso wako mbele ya Rasuli siku ya Kiyama? Kwa tunasema haya kuwatahadharisha ndugu zetu Waislamu Ahlus Sunnah wal Jamaa kwamba hawa Shia si wenzetu, si wenzetu. Wao wana taratibu zao, sisi tuna dini zetu. Usiinue mguu wako, hasa vijana wa bodaboda mitaa kule Kigogo, wakishapewa vile vifulana vyeusi vimeandikwa Ja Hussein, basi ameshatiliwa mafuta pikipiki yake 5000 6000, basi yeye anaingia tu kwenye mkumbo, anaona kwamba hii ni dhehebu tu, mbona madhehebu yako mingi? Ushia si dhehebu, ushia ni dini yenye taratibu zake, kama vile unasara ni dini na Uyahudi ni dini, Uislamu ni dini, ushia ni dini, sio Uislamu. Kwa nimependa kuwajuza haya kwa lengo la kuwatahadharisha ndugu zetu, kila mmoja mwenye ndugu yake basi amnasihi kwamba hawa tusisuhubiane nao sisi, hawa si wenzetu, hawa wanamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wanawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuwezi kufika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kupitia kwa masahaba abadan. Huwezi kufika kwa Rasul kama hujavuka kwa daraja la masahaba, mpaka upite kwa masahaba. Wao ndio wametunukulia jinsi ya mtume anavyosali, ni wao, ni wao. Alipokufa mtume walitawanyika kwenda kufundisha watu dini. Wako waliokwenda Sham, wako waliokwenda Iraqi, wako waliokwenda Yaman, wanawakafia huko. Hawa walioacha wajane wake zao, mayatima watoto zao, hawa lazima tuwathamini na tuwajali na tuwaheshimu. Hatuna kubwa la kuwapa zaidi ya kuwaombea kwa Allah. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Haya ndio ambayo tutatakiwa tuyafanye mbele yao. Sasa mashia hawako hivyo, wanawakufurisha hawa wote kama ni makafiri. Wote waliritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani baada ya kufariki Rasul wote waliritadi.
Waliobakia katika Uislamu ni masahaba wanne tu. Mtume mwenye lukuki ya masahaba wote wafeli. Yani sawa kama mwalimu amefelisha darasa. Si mwalimu huyo. Darasa lenye wanafunzi 40 wamepasi wanne au watatu, huyo mwalimu anafukuzwa, hafai. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kafeli. Ndio maana ya maneno ya Mashia. Ikiwa wote wameritadi, wamebakia watatu au wanne. Haya maneno ya Mashia kwenye vitabu vyao, wallahi alazim, hatuwasingizii, hatuna ugomvi nao, hatujanyang'anyana mashamba kwamba na chuki naye, la, vitabu vyao vyasema hivyo. Na sisi tukitaka kuwajua watu itikadi zao twarejea kwenye maandishi yao, hatusikilizi maneno ya watu, twarudi kwenye maandiko yao. Sisi twaifahamu fiqh ya Kishafii kwa kurudi kwenye kitabu cha Imam Shafi Al-Umm. Tunasema haya ndiyo aliyopitisha Shafi'i. Kwa nini? Haya ni maandiko yake. Alafu haji mtu atukatalie kwamba sio yake haya, tutakwambia wewe muongo. Haya ni maandiko ya Shafi'i, hiki ni kitabu cha Al-Umm. Vivyo hivyo tukitaka kujua itikadi za Mashia twarejea kwenye vitabu vya Mashia, usiturejeshe kwenye vitabu vya Kadiria ili tuwajue Mashia, la. Kwa hiyo hawa wanaotukana masahaba wote kwao makafiri. Abu Bakari kafiri, Umar kafiri, Uthman kafiri, hawa makafiri. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo amekaa akataja listi ya watu 10 takriban, ameanza amekaa tu bila mnasaba, akasema Abu Bakr fil janna, Abu Bakar yuko peponi. Akasema Umar fil janna, Umar yuko peponi. Akasema Uthman fil janna, Uthman yuko peponi. Ali fil janna, Ali yuko peponi. Alafu sema hawa makafiri, kafiri anaingia peponi? Kafiri haingii peponi. Uiddat lilkafirin, Allah alipozungumzia moto akasema uiddat lilkafirin, moto umeandaliwa kwa ajili ya watu makafiri, si Abu Bakar wala Umar. Atakayemkufurisha Abu Bakar na Umar yeye ndiye kafir. Hiyo ndio itikadi ya Kiislamu. Atakayemkufurisha Uthman yeye ndiye kafir, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakaposema mtu kumwambia ndugu yake ewe kafiri, basi tayari ukafiri umemhalalikia mmoja wao. Amesema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni kweli kwa yule aliyemwita kafiri ni kafiri, amepona. Ikiwa si kweli yule aliyemwita kafiri, basi ukafiri umemrudia yeye. Hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wote wanaitakidi kwamba Abubakar sio kafiri, Umar sio kafiri, Uthman sio kafiri, na kwamba wanaowakufurisha hawa ndio makafiri. Kwa hiyo ni tanbihi fupi nilipenda nitoe kwa mnasaba wa siku hizi, sababu hatutokuwa na hotuba nyingine na itapita hii Ashura yao hawa na maombolezo yao kuomboleza kifo cha Imam Hussein kama wanavyosema wao wenyewe, lakini hakuna maombolezo katika Uislamu. Na Mtume Muhammad sallam amesema katika hadithi sahihi, laisa minna man daraba al-hudud wa shaqqa al-juyub wa da'a bi da'wa al-jahiliya. Si katika sisi yule ambaye anaposibiwa na msiba, daraba al-hudud, anajipiga makofi kwenye mashavu, wa shaqqa al-juyub, anararua nguo, wadaa bid'awa al-jahiliya, akaomboleza kwa maneno ya kijahilia, ya Hussein, ya Hussein, ya Ali, ya Hussein. Si katika sisi. Sasa wataka nini wewe Muislamu? Waungana nao vipi hawa ambao wameshakataliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wanajipiga makofi kwenye vifua, bali wengine wanajichana, wengine wanajipiga mavisu. Hawa wanafanya mambo kinyume na Uislamu. Kujiomboleza au kupiga makofi na kujipiga makonde kwa ajili ya msiba ni katika maombolezo ya haramu. Uislamu umekataza. Tutoshikeni na hayo. Ilikuwa ni tanbihi fupi nilipenda nitoe. Jazakumullahu khaira.